The whole city. It not only supports point to point, it also supports one point to a group of people, just like he is sitting in front of you. So that for the government office, you can use all these electronic infrastructures. And another solution is the video call. You may need much more products like such cameras real like this. Okay. Mr. President, would you like to have a try?
Sir, you can have a try.
Yes.
You can talk to the president.
Hello, sir.
Hello.
So that's the video call.
Yeah, good afternoon to you.
You can
How are you?
I'm well, thank you. How are you?
Welcome to China.
find the video of this guy.
Yes.
I can also watch you clearly.
Can you see me?
Yeah, I can see you.
Yes, in front of the telephone.
I hope you can see me as well.
Okay.
Okay. Thank you.
I stay here.
Good.
Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kutembelea kituo cha utafiti cha kampuni ya ZTE ambayo ni moja kati ya makampuni makubwa ya China.
Has already the second step. I'm very happy and delighted. But the $10 million, which is in the program for procurement of equipment to organize the hospital, prepared for that, and some ministers who haven't heard, have heard today, but then you need to come and educate the government workers and others once we are ready to start. There are so many questions and we are eagerly waiting for the Smart Zanzibar.
Asante sana. Asante.
It's very easy, but you are very much right that for the future, the people need to understand this. So we choose, so the reason why we choose around 12, around 20 hospitals to have this connectivity.
UPS, if the reactor is yes, if the commercial power is off, we can use this device to provide the power for all the system. Okay. Now all this computer machine we can support 20,000 people. Yeah.
Mheshimiwa Rais alikutana na Watanzania walioko katika mji wa Nanjing ambao wengi wao ni wanafunzi wanaochukua mafunzo katika vyuo mbalimbali katika jimbo la Jiangsu. Katika mazungumzo yake na Watanzania hao, aliwaeleza hali halisi iliyopo nchini Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kwa mjadala huu wa kutaka katiba mpya umeanza zamani, lakini tumeanza kutekeleza mwaka jana baada ya kuona wakati mzuri umefika. Kwa hivyo, kwanza swala lenyewe halikuwa la kushtukiza wala si swala tulioshinikizwa, ni swala la kupima. Serikali tumepima na kusema hebu twende tuandae katiba mpya, maana mazungumzo yalikuwa kwamba katiba hii imeandaliwa wakati wa chama kimoja, kwa hivyo maudhui yenyewe ya katiba kama vile ya chama kimoja. Watu wangependa waone maudhui inakwenda na wakati wa vyama vingi vya siasa. Ndio hoja yenyewe ilikuwa. Kwa hivyo tukasema vizuri tutengeneze utaratibu wa kuandaa katiba hii tofauti na katiba yenyewe ya mwaka 77 ilivyotungwa na ile ya Zanzibar mwaka 84 ilivyotungwa. Katiba zinavyotungwa hizi za zilizotangulia hazikuendeshwa na mjadala kama huu. Tumekaa tu serikalini, baraza la mawaziri limeamua, wanasheria wakuu wakapewa maelekezo, tume zikaundwa za kutengeneza katiba, katiba zikatengenezwa. Lakini hii sasa tumesema tunataka Watanzania wenyewe waseme wanataka katiba ya namna gani, katiba yao iweje, muundo wa serikali yao uweje, na kadhalika na kadhalika. Tukasema hayo hatuwezi kuyapata kama wananchi hawakuulizwa, hawakuhusishwa. Hapo ndo tulipoanzia. Kwa hiyo ikatungwa sheria, sheria imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria ile imetungwa baada ya serikali mbili kukubaliana ile sheria yenyewe. Wanasheria wakuu wa pande mbili za muungano wakaa kitako, wakafanya mapendekezo yao, na serikali mbili zikasema hii sheria nzuri. Kwa hivyo haikutungwa tu kwa sababu ya matakwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya matakwa ya Zanzibar. Imetungwa kwa maelewano ya serikali mbili. Tukasema hii tunaitaka sasa ipelekwe bungeni kwa wabunge huko, wabunge waweze jadili, baadaye ile sheria yenyewe ya kutengeneza katiba itungwe. Kwa hivyo sheria ya kutengeneza katiba imetungwa Kwa makubaliano ya serikali mbili.
Tarehe 31 Mei, Mheshimiwa Rais na ujumbe wake walitembelea kumbukumbu ya mwana mapinduzi wa China Dr. Sun Yat-sen ambaye anayejulikana kama baba wa China ya leo. Eneo la kumbukumbu hiyo limo ndani ya msitu mkubwa uliohifadhiwa na kuvutia maelfu ya watalii.
Description of the achievements made by Dr. Sun. Yet for 2 years, KMT officials were required to ask an inscription of his lifetime for 2 years. However, after 2 years, they wrote nothing because they think he has achieved so much that the words cannot generate what he has achieved, what he has done for Chinese people. Therefore, they just forget about the inscription of the Dr. Sun Yat-sen's life. They just write KMT buried the President Dr. Sun here and the date of the burial, the funeral. This is the story of the stele. This is the stele pavilion. For Chinese people. He was honored as the forerunner of the Memorial Hall of Dr. Sun Yat-sen. It's 100, 158 米. It's 150 meters high. From the previous of such
So we leave 7 until this time.
Dr. Shein na ujumbe wake waliondoka Nanjing baadaye mchana kwenda Xiamen katika jimbo la Fujian kuelekea na ziara yake. Aliwasili Xiamen mchana na kupokelewa na wenyeji wake wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya mambo ya nje ya serikali ya jimbo la Xiamen, Bwana Hong Qingzong. Akiwa katika jimbo la Xiamen, Dr. Shein alikutana na ujumbe wa kampuni ya ujenzi wa Fujian inayoitwa Fujian Construction Engineering Group katika ukumbi wa mkutano wa hoteli ya Yeho. Katika mazungumzo hayo yaliyohusisha uwezekano wa kampuni hiyo kushiriki katika ujenzi wa ofisi ya serikali pamoja na nyumba za bei nafuu kwa wananchi wa Zanzibar. Siku ya Jumamosi ya tarehe mosi Juni 2013, Dr. Shein alihudhuria mkutano wa pamoja wa ushirikiano kati ya Zanzibar na jiji la Xiamen. Katika mkutano huo uliowajumuisha viongozi wa jiji la Xiamen pamoja na watendaji wa taasisi mbalimbali za sekta binafsi, Zanzibar na jiji hilo walikubaliana kujifunza ushirikiano katika nyanja za biashara, utalii na mahoteli, usafiri wa baharini na uvuvi, pamoja na viwanda vianzishwe. Hivyo uongozi wa jiji la Xiamen uliahidi kutuma ujumbe Zanzibar kuangalia maeneo hayo.
I hope that this meeting will lay the beginning point of great cooperation and ultimately numerous business ideas will be established.
Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar, ZIPA, Salum Khamis Nassor alitoa mada kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar na hatua za serikali kuimarisha mazingira ya uwekezaji nchini.
Poverty Reduction Plan, Zanzibar Industrial Policies, Zanzibar Agricultural Policies, and Zanzibar Investment Policy, which are now in place.
Wakati wa mchana, ujumbe wa Zanzibar ukiongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha, Uchumi na Mipango ya Maendeleo, Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee Ulitembelea kituo cha maonyesho ya jiji la Xiamen ambako alijionea historia ya maendeleo ya jiji hilo pamoja na mipango ya baadaye ya kuiendeleza.
The center is surrounded by four districts, respectively are lines that separate the island.
Xiamen is coast of Fujian Province and at the estuary of Jiulong River, facing Taiwan Island and Jinmen Island across the sea. It is one of the first four special
政治、经济、军事、文化重镇。回眸往事，那些曾经存在于这片土地上的建筑，那些曾经生活在这里的人们，这座城市的光荣与梦想。但只有真正生活在这里的人，才能感受到这座城市所迸发出的。
Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kutembelea kisiwa cha kitalii cha Gulangyu, kisiwa ambacho kina vivutio vingi vya kitalii na kujifunza historia, ambapo hujulikana kama ni kisiwa cha muziki wa piano.
他也曾经多次来过。是可以看的，也是可以听的。
So you can actually hear the sound.
所以这个是个美丽的花园小岛。
And maybe I will museum for you.
Welcome to the Grand Piano Museum.
Thank you.
All of the piano displayed here is belong to Mr. Hu Youyi. He is
Which company is that? Company, which company made this one?
New York, American.
Yeah, which company?
Steinway.
Yeah, Steinway.
Steinway and Sons. Yeah. Okay, let's go to the next one.
Have a seat.
Baadaye alifanya mazungumzo na meya wa jiji la Xiamen, Lin Kenjing, ambapo meya huyo alisema dhamira ya jiji la Xiamen kuanzisha na kuimarisha ushirikiano na Zanzibar katika nyanja mbalimbali za uchumi na biashara.
Interested in hearing from Mr. President Xi saying that we shall build on the existing relationships between China and Tanzania and continuously promote and enhance the relationship between us.
Naye Dr. Shein alimwelezea meya huyo juu ya kuisaidia Zanzibar katika mafunzo ya utumishi wa sekta ya utalii, ambayo alimwelezea kuwa ni sekta ya utalii ni sekta mama katika kukuza na kuimarisha uchumi wa Zanzibar.
This is an area which we need to strongly cooperate to enhance tourism in Zanzibar. You mentioned of trade, and you have given very good statistics in that regard, with regard to Tanzania and China trade point of view. It is our own intention by our two governments in Tanzania to increase the volume of trade between ourselves.
Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi katika tamasha la muziki la kusherehekea maadhimisho ya miaka 30 ya ushirikiano wa kimataifa kati ya jiji la Xiamen na majiji mengine ulimwenguni.
In order to share our happiness with you, today we have specially invited the Chamber Orchestra of Villa Musica Rheinland-Pfalz, together with Xiamen Opera Dance Troupe and the Central Conservatory of Music Piano Academy of Gulangyu, to give us a very brilliant performance.
Siku ya tarehe 2 Juni 2013 ikiwa ni siku ya kuhitimisha ziara yake ya siku 7 nchini China. Mapema asubuhi alifika katika wilaya ya Shangrao kutembelea mfugaji wa mazao ya baharini aina ya chaza. Mkulima huyu Bwana Zeng Shung ni mmoja kati ya wafugaji wa mazao ya bahari aliyefanikiwa sana katika shughuli hiyo.
这个虽然是在同一个世界，在同一个心的情况下，怎么发展这个事？所以我回想了啊，这个啊，感觉很对群众很欣慰啊。
It reminds me of my past stories. I started this company back in 1993. At that time, our government put the fishery aquaculture industry as one of the priorities for our development.
大家好，我首先介绍一下。
Abalone breed. The species is called the official name may be Haliotis diversicolor. This is a kind of species. It has nine holes on the shell.
这种九宝坝的它的特点就是耐高温，它的是温度，拿出来，